What's up, everybody? Welcome to another episode of the Dialogue Dive Show. I'm your host, Miss Natalia, and today's episode we have an amazing guest. And she has been an amazing woman, and she has been in the industry for the longest time. And that person is none other than Wambo. Welcome for joining us.
Thank you.
Yes.
I'm glad. I'm happy to be here.
Long time.
Yeah, no sin.
Umepotea sana?
Siku hizi niko low-key.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa nini?
Low-key. Life huku low-key iko poa.
Niko poa.
Iko poa.
Umepotea kidogo pale.
Si vile. Ni unapotea kidogo, strategize, alafu unarudi.
Unarudi.
Yeah.
So in your life, what are you grateful? What can you say that you're grateful?
I'm grateful for life first, good health, my family, alafu, oh, my son, my family.
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Because as long as you are alive, that's something to be grateful about.
Mm-hmm. Yes, of course. Yeah, and I think even me, I'm grateful for life. Yeah, I thank God for everything, for my family, and even for me, my health. Yes, it's something to appreciate.
Yeah.
So let's talk about friendship. Yeah.
Friendship.
Yes.
That's a large topic.
Okay.
But what exactly about friendship?
In terms of the way you relate with your friends also, and the type of friends that you keep, and also friendship with your family, colleagues at work, and everyone, even your neighbors, everyone around you.
Yeah, I think for me, what works for me is that I categorize the friends.
Yes. Mm-hmm.
I have friends who I know nikienda kwao nikiwa na issue ama I'm going through something, they'll be there for me.
Okay. Okay.
I have friends who I know nikitaka form, they'll be there.
Mm. Kwa form wako.
Yeah.
Uh-huh.
I have friends who I know fashion wako. So you just have to categorize them and have your boundaries pia, such that you're being there for them, they are being there for you.
Mm-hmm. Mm.
Ham cross boundaries.
Yes. Mm-hmm.
It sustains friendship, by the way. When you have boundaries and it sustains.
Mm-hmm.
Alafu, like with friendship, ama relationship tu zote ni kama relationship yako na your partner, where you have to put in the work, you have to put in efforts.
Yes. Mm-hmm.
Like, lazima make steps za, oh, tupatane, oh, tufanye nini, what can we do together? Like, you have to be an intentional friend. You have to be there, check up on them, be intentional.
Mm-hmm. Yes.
Yeah.
So I think for me, friendship, venye tu umesema, uko na yule friend mwenye unajua if you have a problem, they're always there for you. And kuna wale wa road trip, then kuna wale pia wa nisaidie every time, they only call you when they need your help, but time yenyewe mwenyewe unataka hiyo usaidizi, they are not there.
True. They're not.
And I also know even family, pia kwa familia you find that kukuwa na ile friendship sometimes there are people who take that advantage. And also I think sometimes kumanage relationship in terms of even your personal relationship with your friends, family, it's kind of hard because ujuangi intention ya mtu. And I think most of the friends unapatanga ni wale wanakupigia, uko wapi, niko na form, tokea tuende, usijali, nitachafua tu meza, bills on me. And that one is fine. There are friends like that. Kuna wale watakwambia I'll be there for you, ukiwa na shida utawaona hapo since day one. But sasa kuna wale wenye hata hawakusalimii, they don't text you. But my friend, ile siku wanakupigia tu, wanataka pesa. Na saizo mtu anakwambia, cheki Wambo, nisaidie 2000 nitakurudishia. Hata ukimrupea, hata wairudisha. And that will be the end of your conversation with that person. And I think kitu yenye imeua most of the relationship that people have, even family, friends, even neighbor, it's money.
Yeah.
Yeah, because friend yako anaweza kuomba do and adhani umemnyima because he or she thinks that you have it. Yes, you might have it, but umebudget, unaona? And if meagree na kupea this amount of money, nirudishia this time, arudishi. And now unapata ina end up kudestroy your relationship. So I think mingi unapata mtu anataka kubenefit from you.
I think most of it's me with friends nilipitia in high school.
Okay.
But not after high school kidogo hapana.
Yes. Uh-huh.
But in high school, sana.
Mm.
But tulikuwa watoto, so we were just maturing, trying to navigate life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So hiyo I think kila mtu hupitia hiyo stage.
Yes. Yeah, and I think people should be intentional on friendships. Like, at least ukuwe na ule mtu mwenye unajua, ah, huyu rafiki yangu, hata nikamuhitaji lini. That person is always there for me. Yes. Yeah.
Niko na swali yako.
Okay. Yes.
In your life, when did you feel most alive?
Yes.
Do you have that moment when you felt most alive?
Mm-hmm. Like, in terms of when I'm happy or
Yeah, like ile tu moment ulikuwa like, this is it.
this is it.
Yeah.
I think the time that I was going for my wedding. Yes, like I was really, really happy. And like it was my first time like doing an international flight and going to like in a foreign country. And I think that one was the most, like I was so happy. I don't know about you.
Why not? I have quite a few,
Okay.
but the one that stood out for me was moment yenye nilimeet mtoto wangu.
Okay.
Like that was the most life-changing thing that has ever happened to me, because I was like, you don't, you meet a new you, a new him, like nothing mattered to me at that moment.
Mm-hmm. Okay.
Ni aka tu katoto kadogo.
Mm-hmm.
And it was just as a real moment because it was an intimate moment, mimi na babake and a few close friends. And it was just the most life-changing moment for me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because kutoka hapo ndo unajuanga, I can do anything, anything for this boy.
For my son. Mm-hmm.
Like that was the most life-changing moment for me.
Mm-hmm.
Yeah.
So how do you feel when you see your son every day?
I feel alive.
Mm-hmm.
Like it's a love that you can't explain.
Okay.
And he brings so much happiness and light in our lives. Like alafu, he's so bright. Huwa ana light up. Like mnaweza kuwa tu mmeboeka, but he lights up the mood.
Mm-hmm. Anachangamsha kila mtu. Alafu ye ajali.
Yeah, jali.
Nyi fikirieni venye mnataka.
But alafu he's so innocent, like those innocent years.
Yeah, I know. Namjua.
Yeah.
Yes, he's a nice boy.
True.
Yeah, so venye umesema about your son. So let me ask, what's your take on social media? You know, sometimes social media can be good, sometimes it's toxic. The fact that wewe ushai post mtoto wako kwa social media, like ushai feel ama uka regret like mbona nishai post, ungejiekea private kwa sababu he's your happiness.
Honestly, kama mzazi kuna hizo decisions, you have to second guess because how, unajua, I'm doing it for the first time.
Yes.
And so it's always like, am I doing the right thing? Am I doing the wrong thing? What will happen in future? What decisions will he make? Like, uta second guess every decision that you make for your child.
Mm-hmm. Mm.
And it's totally normal because haikujangi na Mwakenya.
Mm-hmm.
Ni guesswork tu tukipanda.
Yeah.
You learn every day.
Mm.
So far, yes, I have those moments I feel like, what if? But I don't have a negative side of it because so far to make his account on private.
Mm.
We post him whenever we want to. It's okay, but I think una regulate.
Mm-hmm. Of course.
And something that I think of the most is a grown me. Sasa sahi mi nikiwa 20 years.
Mm.
If ningepata mamangu amepost such a video of me nikiwa mdogo, what would I feel?
Mm.
So I use that to guide me on what should I post and what should I not post.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Yeah, that's good. But also I think pale kwa mtandao umeona watu wanapenda kupost sometimes kwa video tu ya mtu, they post to negative, wana comment like negative things about someone. Na imagine we mwenyewe, imagine niamke leo tu alafu nijipost. You know, nikijipost I feel, ah, this is the best picture that I have like for myself, and I feel like I look nice. But utapata tu mtu pale tu hata hanijui kabisa, anaenda ana drop comment ya negativity. Guy, like ina affectingi mtu. I think that's one thing that watu huku nje, they are so bitter na vitu hata zenye si wewe umefanya makosa.
Umepost picha ya mtoto wako ukidhani, "Ah, my son looks nice," alafu mtu pale chini anaenda na comment vibaya. Ushisikia vibaya mtu akicomment vibaya?
Ya mtoto like sijai kuwa in that position where amecomment kwa page yangu.
Yes.
But kama ya mtoto utafeel, 'cause at the end of the day this is your son. But mimi personally, ukicomment kunihusu mimi, nitakublock na nisahau. I don't dwell on that, 'cause kila mtu ako na opinion yake. Kila mtu ako entitled to opinion yake. Alafu kila mtu huku nje anaumia. Mtu anaweza kuwa tu na stress zake, akutolee wewe.
Ni mgonjwa.
Akutolee wewe. So you just ignore, block, ignore, delete. Na unaendelea na maisha.
And about that, kuna hii app moja like TikTok. I think you're not actually active on that app.
Yeah.
But do you think it's a toxic place? Because watu pale hurushiana maneno, unaamkanga asubuhi unapata tu dramas, sijui watu walifanya nini, huyu alifanya hivi, huyu alinifanyia hivi. And the funny thing is, like we Kenyans, it's like we love dramas. Na tunapenda watu wakikosana, sijui kwa nini.
Tunapenda chai.
Chai, mnapenda chai?
Tunaipenda. Tunapenda. Ukiserve tunakunywa.
Unakunywa glasses ngapi hivi?
Hey, 5, 10.
5. Hey,
Hey, hatutosheki wa Kenya chai.
unadhani hiyo place like it's a good place like ya watoto ama anybody mwenye, like if you love your mental health? Unajua kwa wengine it's a nice platform. For me, I cannot discourage. It's a nice platform, but also inategemea vile unaitumia.
Yeah.
Yes.
And for watoto hapana. Watoto toa. TikTok inasema 18 and above. So mtoto wa below 18 sijui afanya nini kwa hiyo app.
Yeah. But wazazi wanapost watoto.
For me personally, TikTok hapana. Acha kupost mtoto, 'cause that platform is wild.
Yeah, it's wild.
And I think ni platform where watu wamepewa space to express themselves and to air their opinion.
Yes, actually. Yeah.
And one thing that you can't control ni opinion za watu pia. So mtu akimake video atoe opinion yake, mwingine amake video atoe opinion yake. Si tutaenda hapo tufuatilie opinion ya huyu, tuende kwa ya huyu tu cause drama, tuende kwa huyu tumwambie huyu alisema hivi, tuende kwa huyu tumwambie huyu alisema hivi.
Ay. Uh-huh.
Sisi like mafans wengi ndo huwa wana create hiyo enmity.
Yeah, I think fans.
Sisi ndo huwa tuna cause hiyo enmity.
Imagine, tunaenda pale tunachocha, tunaandika, tunachocha.
Tunachocha, alafu huyu kesho tuna support huyu mwingine.
Natoka kwangu, tunaenda kwako, tunatoka kwako, tunaenda kwa Joe, tuna comment tu negative.
Yeah, iko hivyo. Yeah.
Ama tunamwambia Esther alisema, Wambo alisema, Natalia alisema, vitu tu za uongo.
Na with any social media platform, ikifika point una feel it's affecting your mental health, take a break from it.
Yes.
Withdraw too for some time until you're okay. Withdraw from it. If una feel like unajua kuna ile ya inaku affect, utake a break.
Yes.
And then like kuna ile fear ya what if nirudi into that space ya like being not okay from it. Sa kuna hiyo fear, of course, but I think you know what's best for you. Wewe kama consumer, you know what's best for you and what's best for your mental health.
Yes.
So if inaku affect negatively, toka, iondoke.
I think
If unapenda chai, tupatane pale kwa keyboard,
mi napenda chai. Napenda chai sana.
type comments hapo,
Napenda chai. Kwanza pale Mwiti anatuservingi back to back.
back to back.
Back to back. And I feel, for me, I use TikTok maybe to free my mind, entertain myself. But I feel for some people, inawapanga stress.
Yeah.
Yeah, for some people.
So I have another question for you.
Yes.
A funny one. If you were stranded in a deserted island with someone in this room, who would it be? Unaweza chagua tu nani kwa hii room?
Ningekuwa stranded somewhere.
Yeah, kwa island. Nani unaona hivi tu mnaweza survive?
We naweza chagua.
Mimi?
Yes.
He, si tutakufa day one. Tumia ujanja. Hapa you need someone with skills. Mtu anaweza fish.
Do I need like someone who is around here or someone in this room?
In this room tuko kadhaa. Yeah.
Okay. I think nitachagua Marvin.
Why?
Hmm?
Nataka kusikia hiyo reason. Juu mimi, Why?
Anakaa anaweza vuka mto bila stress.
Wasema ni mrefu, maji haifiki past magoti.
Ni mrefu. Yes. Ni mrefu. Because I think for me, Mi I feel anaweza risk na napenda courage yake. Yeye hata hakuna kitu inamshtuanga.
Hey, yawa.
Kama ni kwa island, tenda tu hata kama tuko stranded, atatafuta tu fish pale, awashe moto kama kitambo kama Wamasai na apike samaki na tukule kama niko stranded. Alafu ni mrefu, atanisaidia kuvuka. Mimi mwenyewe naogopa hiyo.
Nikuchomee. But mimi acha niseme juu.
And you? Utachagua Joe?
Juu azi juu najua he's hands on.
Eish. Eish.
Ata make sure mi nitakuwa nimeketi tu pale chini.
We ni baby girl.
Mimi baby girl.
Atakupea baby girl treatment.
Nitapewa baby girl treatment kwa island deserted.
Ai.
The one siwezi enda naye. Huyo Breezy.
Breezy alikufanyia nini?
Si ati alinifanyia kitu. Skills.
Skills zake.
Skills. Skills.
Unaogopa ukiwa stranded pale.
Skill. Moto na utawasha.
Ai.
Moto utawasha.
I
Kufish pia utafish.
think umechagua Joe because ni bae.
Nani, okay, unajua mtu unajua.
Lakini mbona mimi mmenipea hapa?
Juu Dana ni choice poa, lakini
Maybe naweza kuwa na mtu nje mwenye anaweza nivukisha.
sasa tumesema hawa wenye wako hapa.
Sasa Marvin is the right choice.
Sawa, acha nisicomment.
Tell us one strange fact about you.
One strange fact about me. Silalangi usiku.
That's strange.
Yeah.
Why?
Sijui, I'm more of active at night. Energy zangu zinakuanga juu usiku, imagine. Like mimi saa 8 huko niko on vibaya sana. Alafu saa 9, 4, 5 hapo ndo nalala.
Ai.
Imagine. I'm more active at night.
Hiyo yako ni strange.
Very active. Very active.
Yenyewe ni strange.
Si strange sana.
Imagine mimi 10 usingizi inaanzanga. 10.
I wish.
10.
Mi hata niende kwa kitanda 7. Nitalala 3. I struggle kupata usingizi saa hizo.
So unakaa kwa bed ukifanya?
Sikaangi kwa kitanda.
Unakaa tu ukiwatch movie pale ya Netflix.
Watch movie, kufanya kazi. Like saa hizo ndo mimi nakuanga most of creative hadi usiku. Naeza fanya kitu ku come up na ideas nini usiku.
Okay.
Lakini mchana, he. He. Nakuanga DND mchana.
Unakuanga tu uko zone yako. I think one strange about me. What's that? Napenda kufanya kazi nikisikiza muziki. Hiyo ni kitu yenye mamangu hushangaa sana. Like, hata naweza taka kulala nikisikiza tu muziki. Ikikuwe tu kwa background, nisikize. Like, I usually feel I'm in a different space. Like, I feel I can say that's one thing that is strange about me because I just love music, like from inside.
Ya music.
And anything, hata nikuwe naamka napika chai asubuhi, naeka mziki. Mamangu wamecomplain mimi mziki. Nikiosha nyumba mziki. Kila kitu mziki. Like, I love music. Nikifanya tu kazi, napenda music.
Ya music.
Hata nikuwe tu niko pale kwa nyumba, nafanya vitu zangu kwa laptop, niko na headphones, nasikiza tu mziki.
Mi napenda kelele na oh, si kelele, silence na giza.
Ukiona niko silent, just know that like, nimechoka ile kabisa kabisa.
Like,
But music, maybe for me, it's the best.
mi napenda music but yenye haijapita volume 5.
Any day, anytime.
Ikishapita volume 5 hiyo ni kelele.
Hiyo ni kelele. Ah, mi naekanga hata so.
Ah, zi.
Mi naekanga so.
Mimi funny enough hata unaona like kubuy sound system nini, mi kwangu haijaipita 5. Oh, nikiwa that is 5.
Okay.
Like ikishapita 5 hiyo ni kelele kwangu. Nachukia. Another question.
Yes.
Zombies or vampires?
Zombies or vampires? Vampire.
Oh, same, same. Lakini why?
Sina reason.
Mi niko na reasons.
Which is?
Vampires zinapeanga watu, according to movies mi nimewatch za vampires, zinapeanga watu more powers. Plus vampires ni anakaa tu binadamu normal. Like ni si ni venye tu hizi vitu zinatokea but ni normal tu, like they function kama binadamu tu.
Yes. They are normal.
Yeah. Lakini zombie it's more of you're just dead. Unakaa vibaya.
Hauna any powers, so that's why vampires.
Mm-hmm. So unaweza.
Because I would love to live a normal life bado.
Mm-hmm.
So the closest thing hapo to a normal life ni vampire.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Okay. So for me, the next question is about streets ni chafu. Uko na mtu?
Mi niko na mtu.
Uko na mtu?
Mi kitambo.
We pale kwa Shike Mto.
Sijaingia soko.
Hujaingia soko?
Ah.
Ai, kwani sisi tumekuwa soko side gani?
Nilitoka kwa shamba, nilinunuliwa nikiwa kwa shamba.
Kwa shamba. Ai, that's nice. Pale kwa Shike Mto watu wamekuja wakaconfess vitu zingine zinakaa weird. What's your take on that?
Hizi vitu zinakuanga.
Zi happen.
Zimeishi kuwa ni ati hakujai kuwa na mtu anatokea anaongea.
Mm.
Like hizi vitu zi happen.
Mm-hmm.
Hizi vitu tumelelewa tukisikia kwa kijiji.
Mm-hmm.
Hizi vitu ni zenye, ebu look back, vitu mamako alikuwa anakuambia ukifanya hivi utapata hii.
Mm. Yes.
Wanaume wako hivi.
Mm-hmm.
Ama ukiwa mwanaume maybe vijana mademu wako hivi.
Mm-hmm.
Kuna magonjwa huku nje. Hizi ni vitu tumelelewa tu tukisikia.
Yes.
Ni vitu tumelelewa tukijua. But ni venye there are no people don't talk about it that much. Ni vitu unajua lakini hatuongei.
Okay.
Yeah, so I think even in your mind right now, unajua tu mtu kwa kijiji yenyu ako na hizi tabia, ama mtu tu mahali unajua ako na hizi tabia, lakini juu hatuongei, that's why unaonanga ni kama i happen.
Mm-hmm.
But hizi vitu ziko, hizi vitu zina happen.
I think saizi unajua one thing, since COVID came, I think watu walisahau HIV exist, gonorrhea, hizo vitu zote huwa zina exist after COVID came, and watu wameacha kutumia hizi vitu za kujikinga.
Acha kutumia protection. Yeah, that's true.
Mm-hmm.
But pia kujijua, kujua status ya mwenye uko naye.
Mko na yeye.
Na pia kama uko nayo, kunywa dawa, fanya exercise, live a healthy life. It's not something ya kustigmatize pia.
Yes.
Like, yes, it's here.
Yeah.
Yeah, so,
Na si ati ni kitu ati unaamka unapatwa nayo unakufa kesho.
yeah.
And also I think kwanza hii generation yetu tuko, like sisi kama youths hatutaki kusikia hizo ati use protection. And also watu wengine like they're transmitting the disease intentionally. Like mtu anajua ako nayo, but nataka ni make sure Wambo ako nayo, of which it's not good.
And it's not good. Na hiyo ndo ina fact ya when wewe tu, like my mom used to tell me this, nikuwa teenager.
Mm-hmm.
Assume everyone else is positive, you are the only negative person.
Mm-hmm.
Jue tu ndo unajijua, hujui huyo mwingine.
Mm-hmm. Yeah, of course.
So una assume everyone else ako positive until akuprovie si positive.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nataka kuengage na wewe, tuende tupimo nijue yako, ujue status yangu, ndo tuengage.
Mm-hmm. Okay.
It's that simple tu.
Vile siku hizi kwanza wanaume, ai, wanaogopa kupimwa.
Nini wanaogopa? Mbona uogope kupimwa?
Ai, wanaogopa hata kwenda hospitali. Unapata wanaume sijui hawaendangi hospitali kabisa kabisa. So unapata hata mtu hata ajui status yake, hataki kutumia protection. At the end of the day mtu ana risk life yake. And pia tumeona pale kwa Shike Mto, like people are so desperate ku make sure other people suffer for it, especially students.
True.
Like mtu ako like, yeah, mimi nitaendelea kufanya hivyo. Na unapata most of the people ni students, mtu mwenye hata hajafika hata 20 years. Like ni vibaya.
But sasa kitu tu tunaweza fanya ni kama unaweza abstain, abstain.
Mm-hmm.
If you have to engage, jua status ya mwenye una engage na yeye.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. So unaweza ambiaje watu wakati like some, like unajua siku hizi relationships zimekuwa na ish ish, oh boyfriend yangu anipei pesa, oh sijui nini, mara this and this. Like unaweza ambiaje watu wenye saizi they are currently dating, because nowadays relationships sio mchezo.
Relationship, of course ni ngumu.
Mm-hmm.
Na hatuwezi sema tu pia ni sahi pekee.
Zimekuwa ngumu kutoka kitambo.
Zimekuwa ngumu kutoka kitambo.
Hata mimi nikiwa hata college, Relationships ni ngumu.
Zimeishi tu hata wazazi wetu. The thing that mi na go through ni kitu wazazi wetu pia wana go through huko kwa kijiji. It's just how you mnajuana, because at the end of the day you're two different people. Like wewe uko na personality yako, niko na personality yangu, tuungane. So it's just learning to understand each other, listening to each other, and kitu tu ni trying to put yourself kwa shoes za partner yako in regards of msikize, umwelewe, be there, like listen more than
Okay. Talk.
you talk. Yeah. Juu hii inakuja in terms of unajua venye tuna go through different things, unaifeel different more than I feel.
Yes. Yes. Sana.
So unaweza kuwa na go through something, kwangu ni deep, kwangu imeni hurt, lakini kwako uko like, ah, sasa kukosa mafuta ni kitu ya kukufanya ukasirike.
Kwangu ni normal. It's normal. Exactly.
And since we've been raised in different backgrounds, kila mtu ako na venye we uliona, venye we uliona, so we all have different upbringing. So ukikuja hapa ni listen, jaribu muelewe from perspective yake. So and it's easy to navigate mna.
Unaongea kama dating it's easy because streets manze ni mbaya. Like unapata, like I think also something that is killing a lot of relationship ni communication. Unapata maybe niliona rafiki yangu amebuy kitu, pia mi nataka boyfriend yangu anibuyie. Na unapata maybe boyfriend yangu hata hana hiyo uwezo.
But hii ya mimi communication nimelearn nikiwa hii miaka mingi niko nayo, juu I've been raised place yenye opinion yako haimatter. So nimegrow naweza go through something na nijieke.
Yeah.
Like, so by the time una realize ni wakati hii kitu imeescalate to a point of seme kuna kitu inani stress leo, nikose kuiongea, ningoje ipile up, ipile up, ipile up, na bado like mi naweza nyamazia tu kitu. So nimekuja, it's something I had to learn ku communicate. It's something nime have ku learn. So it's a learning curve, it's a learning curve pia.
Okay.
Hatujazaliwa si wote tukijua kucommunicate.
Yeah, by the way.
Yeah.
But also I think unaona watu wengine wana end up like kuuana kwa relationship. Unapata dem amekufa, chali amekufa. And also kuna watu wenye wanasemanga ati mmedate 5 years, unapata mnaweza kosania, mtu akisema "I've sacrificed 5 years of my life." But inafikanga point it can't work kabisa. Like kitu yenye watu hawajalearn ku let it go. Like if it's not working, just let it go.
You have to, if it's not working, let it go. Alafu ikifika ni place mnaona it's becoming physical, walk away.
Yeah.
Just walk away, yeah.
Yes. Yeah.
Usikae place with you have to learn to detach yourself. If it's not for you, enda tu, enda, yeah.
For me, I think kitambo nilikuwa kwa ka relationship yani najieka vitu kwa roho na yani na pile up vitu mingi. Siku hizi like hata siekangi kitu kwa roho.
Ni learning curve.
Like I love my peace more than vitu zenye nitaeka kwa roho zinipe stress, na kama ni kitu mimi najua siwezi pata, acha tu niachane naye. I love my peace and also that you understand that saa hii kama siwezi pata, maybe in future nitapata.
Yeah, true. Yeah.
Yes, na kuvumiliana. Unajua siku hizi watu wanataka vitu za haraka.
Sa another question ni, what's your earliest memory?
Earliest memory in terms of what?
Your, like kitu tu your earliest memory ni ile kitu, the first thing you remember about your life.
About my life. I think the memory that I have is the memory of my dad. Yeah.
That's nice.
Yeah, like that is the only memory that I feel like ni kitu yenye siwezi sahau haraka, because like, it's like every day like I wake up and I remember, ah, I don't have a dad, but anyway, it's life. But it's something that najua ni mtu mwenye mko close, and being daddy's girl is something that it was not easy to move on. But I think it's one memory that me I can say niko nayo like kila siku.
I think for me pia ni a memory with my dad. Yeah, because most of the memories I have about him ni memories mbaya, but There's this one yenye alikuwa anani drop shule every day. Mostly every day na gari.
Yeah. Yeah.
And alikuwa ananisitisha kwa lap yake niendeshe. That's the best memory nakumbuka yake.
Yeah. Me, I think babangu alikuwa like anani spoil mbaya.
A father love, it's something, that's the first man who gets to love you.
Exactly.
And there's nothing more heartbreaking kama ikuwe your dad was the first person to heartbreak your heart.
Exactly.
So, sasa hii ni swali ya, do you think ladies look for a partner who reflects what they lacked from their dad?
Yes. Yeah, sometimes unapatanga like you feel like huyu mtu anakupea ile love yenye babako angekupea, and also like yani kuna ile tu feeling yenye una feel like hata kama babangu hayuko, hata kama hizi feel like hiyo space pia akuwe like your dad, but huyo mtu anaweza kuwa like anakutreat vile babako angekuwa anakutreat, unaona, na anakupea ile love, anakupea ile attention, ako so proud of you.
Haukupewa?
That person anakusupport like in everything that you do, ikuwe ni kazi, like that person is always there for you.
I think for me it's different. The first person who broke my heart was my dad.
Yeah.
And thinking of it in a way that I don't think I looked for a partner who filled that void, but nikiangalia zile qualities za nilikuwa natafuta baba mtoto wangu atakuwaje, I think nilitafuta zile qualities I wanted in a dad. He's there, tunacheza na yeye. That's what I was looking for.
Attention anapea mtoto.
Yeah. Because for me, back in my mind, I was like, my dad failed me. So huyu partner natafuta, I want him to not asifail watoto wangu. So I think I was looking in terms of what kind of a dad will that person be to my kids.
Okay. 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 That's nice. I think pia mimi like nilichoose mtu mwenye na feel like anaweza kuwa the best and the best for our kids, and like huyo mtu like ako there juu ni mtu mwenye anataka akuwe present kwa watoto wake, like anataka spend time na watoto wake, si mtu mwenye anataka like akuwe mbali ama nini, but yeye ni mtu like anaweza sacrifice time yake akuwe there for his kids, and that's something that I'm very proud of.
So another swali ni because, okay, it's not talked much about. And wewe, your first experience of sex as a lady, hataki kujua age, hataki kujua age, but I would love to know how did it affect you? How was it planned? Was it really happened to? How did it affect you?
Let's say, back then in college,
Hey, ulingoja hadi college?
yeah, lakini wewe heshimu MKU Thika.
Shaka.
Hey, it's not a place to joke anyway. So I think for me, haikuwa like something that I had planned though. Secondly, pale college kudate msee, ilikuwa shida. Kwanza ukiwa fresher, mtu alikuwa anasema, niwe ni fresher and you're still a virgin. I swear, like hata watu wangekuita hata mwende out, like walikuwa wanaona huyu mtu tu anakaa mshamba. Like hiyo tu ndo like naweza kuambia like ndo kitu yenye pale like I think Thika also like ina push a lot of students like ama people like sometimes, and also influence. For me, I can say it's influence, and I don't think like I really loved it. So, but I was not forced.
Hey,
I was not forced.
you're not forced.
It's just influence. Yeah. But if I see someone right now, I'll tell them, just abstain.
I think nini, mimi high school tukiwa, if you're in Chuka Girls, you know this. Tulikuwa, oh, kuna hizi movement CU YCS. So watu wa CU, the school was Catholic school. So kulikuwa na YCS na CU. So CU, our CU teacher, ni teacher ama ni CU whatever, alikuwa aitwa Mrs.
Yeah. See you, matron. Ama, yeah.
Mwaniki, matron, yeah. And kuna abstinence card tulipewa. You are supposed to abstain na siku ya harusi umuite akate.
Hiyo.
Yeah. So tulikuwa tuna make vows that you will abstain until marriage, alafu unapewa ako kakadi.
Ulipewa?
Yeah, nilikuwa nayo.
Na ulitimiza?
Nilitimiza until nikamaliza high school.
Okay, so after high school, shetani wewe.
After high school, hey, we shetani.
Shetani wewe. Ah, usilaumu shetani. Hey.
Hapana, nilikuwa naona like unaona ile fantasy unakuanga na ukiwa teenager, this is how my first time will be. Tutakuwa, mi nilikuwa nataka ikuwe Hollywood on my honeymoon.
Jesus Christ.
Nilikuwa na plan.
Hey.
Plan. Hey, but we.
Character development. Pop.
Hey. Alafu there is this thing after ime happen.
Unashanga, what did I do? Like, hujaona reason.
Yeah, mi kwangu ilikuwa guilt, like alafu nilikuwa naona mamangu akiniangalia
Yeah. Nikaa naona ulifanya dhambi.
nikaa naona kitu nimefanya. But I think after that ilini put in a space that siku like I don't love sex.
Yeah. Yeah.
Hiyo wakati inakuput in a place of unaona it's such a bad thing. Pia na think mi kwangu ni venye tulikuwa tukiambiwa vitu mbaya tu kuhusu sex, such that kunako tu katrauma kako connected.
Curiosity. Curiosity. And also I think ni influence because tuna tryingi kukua kama watu, because I remember in primary wasichana wenye tulikuwa tunasoma nao walikuwa already wameanza hizo changes, wanavaa bra, like they have their periods, lakini uko tu hapo hauna change yoyote, like unakaa tu like a normal girl, unaona they have boyfriends in primary, wewe hata hauna, hata ujui hizo ni nini.
Mi nayo si influence.
So unapata wanaringa and the same time unataka kujua wanafanyanga aje, ilifika aje, mtu feel aje. So ukifika hiyo time mtu anakuanga na ile curiosity, you want to feel your curiosity. Na moso ni influence, trust you me.
Yani.
Ulikuwa unaona mabeshte wako wamefanya hivi, unaona, ah, even me I can still do it. And I think that's one thing yenye tunajipotesha sana because una compare Wambo, Natalia, those are two different people. So I think kama wasichana, mtu aseme mimi kama Wambo sitafanya hivi juu rafiki yangu alifanya hivi.
Yeah. Na pia I think ni venye haiongeangwi. Plus pia for me sikuwa najua consent ni nini. Like sikuwa najua unaweza sema no. Like okay, especially I think this is men, more of men. Unaweza sema no akupersuade na uko like, ah, okay. But ningekuwa najua you can, unaweza sema no.
Yeah.
I think more of sisi tunakuanga afraid kusema no, especially hizo wakati sahii sijui. Hizo wakati, because it wasn't something, ilikuwa more of a shameful thing.
Yeah.
Juu haikuwa inaongelelewa. And I wish ningefunzwa kuhusu sex, to have your period talk, puberty, family planning.
Imagine wazazi wa, mi hata mimi mamangu ajai niambia vitu kama hizo. Exactly. Like hizo zenye mzazi ungeambiwa na mam.
Hizi ndo conversation na wish. Yeah.
I think hizo ni vitu zenye wazazi watu mingi, especially like our moms. Like juu hata mimi like mimi I don't think niliambianga mamangu I have periods. Like I used to do it. Like I used to go and buy pads for myself because hatukuwa na ile like tunaweza kaa chini ati nianze kumwambia.
Pia mi hatujai keti tukahave your conversation.
But it's something that niki have kids, like naweza taka to be there.
But kwangu I'm lucky that niko na big sisters wenye wako more open, of which pia wameanza kuwa open na mimi after 18, after nimefika 18.
Yeah. Yeah.
Before 18 ilikuwa tu na guess tu maisha, naenda shule tunaongelelea vitu, nasikia stories.
Yes.
Huko ndo nilikuwa julia mambo, but from mtu close na mimi kuniambia, no.
Okay. I think mi wambia watoto wa brother yangu. Mi nawambianga ukweli. Siwafichangi. Naenda mi napenda tu kuambia because hakuna mtu mwingine atawambia, na maybe because tuko almost like hatuna age gap kubwa, but napenda tu kuambia because wata feel safe mimi nikiwaambia than wazazi wao, juu wataona, "Ay, mam, hapana."
Ukiwaambia true. Sawa, last question.
Okay.
If you were arrested with no explanation, what would your friends and family assume you had done? Uarestiwe tu. Wazazi wako ama familia yako, marafiki yako, the first thing wanaweza fikiria umefanya.
What? Kai, sidhani kama kuna kitu wanaweza fikiria sidhani kama naweza fanya kitu mbaya yenye inaweza fanya nishikwe. To be honest.
Like sahii mamako apigiwe ambiwe Esther ameshikwa. Oh, Natalia ameshikwa. What would be the first thing anaweza fikiria?
Maybe anaweza fikiria, unajua kuna ile like for example in town kuna kwanga like wale wezi wanaiba, Then mtu anaweza kuachia hata bag ya wenyewe ushike, so you end up being caught na mwizi ana. So maybe hiyo, maybe nishikwe juu ya kitu kama hiyo. Yeah.
Mi personally sijui. Unless sasa waniambie nakaa kuwa nimefanya nini, but
Even mi nashangaa ni nini mi naweza fanya juu because I don't party, I don't.
nini mi naweza shikiwa. Kama tuseme kama na drive, hiyo wanaweza tu guess.
Yeah. Yeah.
Nimegonga mtu, nimekuwa lane mbaya,
Ama ulikuwa na marafiki wako mahali wakachapa mtu mkashikwa nyinyi wote.
I'm a bad driver. Mi sina marafiki wanachapana.
Exactly.
Ama mi nini naweza fanya?
Mi sidhani hata mi kuna kitu yenye naweza fanya nishikwe.
But I'm smart, so pia kuna venye anaweza fikiria. Ama ameanza ka scheme.
Yeah. Mamangu anajua kuna vitu menye mimi siwezi fanya.
Mimi anaweza fikiria huyu mtu ni smart, so inaweza kuwa
Okay.
questions.
Questions mark. Utatuambia next time ukikuja kwa show.
Yeah, so it was nice being here.
Umeenjoy?
Kabisa.
Okay. Karibu sana.
Now subscribe.
Tutakuita next. Tell them.
Subscribe
Mwambie jina.
to the Dialogue Dive Show. Subscribe. It has been me, the amazing, the most beautiful lady in this world, the mom to the most handsome boy in 254, and the partner to the award winning.
Mom. In 254. And married.
Award win, not one, two award.
Two.
The best in the game. Now mni follow Instagram.
Okay.
Yeah, Wambui Gatheru.
Okay. Thankyou for watching the show today. I'm your host, Miss Natalia, and see you another day. Bye-bye.